Muona alivyokimbia miaka mingapi haraka haraka? Miaka 75. Umeona alivyotoka huko vizuri. Miaka 75. Ndio Abdalla Kibadeni. Lakini pia nataka niwaambie Watanzania, ndio mtu wa kwanza katika nchi ya Afrika nembo yake, sura yake kutolewa katika viosheo na kusudia kibiriti.
Ndio. Ndio.
Kibiriti cha Tanzania kwenda Zambia, Uganda, kwa picha yake.
Ndio. Asante.
Amefanya makubwa.
Wacha masiala.
Lakini fainali ya mwaka 63 yeye ndio kocha.
Acha masiala wewe.
Sio mtu mdogo.
Mlete.
Kwa nchi zingine mpaka mnato ndio mtengenezea.
Mlete. Mlete. Wacha masiala.
Asalamu alaykum. Jamaa, mimi naitwa, ametaja majina Abdalla, hayo ndio majina niliyopewa na wazazi wangu. Mwenyewe ni Abdalla Kibadeni Mputa. Kibadeni nimepewa nilipokuwa nasoma madrasa, watu wakiimba wimbo Abdalla Kibadeni, kanywa maji Kibadeni, katuletea wageni. Jina la Kibadeni. Jina la Mputa nilipata Songea mwaka 78 wakati nilipokwenda timu ya Majimaji.
Weka mic karibu.
Nilipewa jina la Mputa mwaka 78 nilipoenda kuchezea timu ya Majimaji. Mzungu Gama, mkuu wa mkoa, Mungu amweke mahali pema, ameshafariki. Yeye alisema kuja kwa Kibadeni na wenzake ni hawa ni mashujaa waliokufa kwenye vita vya Majimaji. Sasa alichosema kwamba kuna majina yale machifu akayaandika akayaweka kwenye kitunga inaitwa, tukachukua kila mmoja, tulikuwa wachezaji kama sita, kila mmoja akachukua, mimi nikapata jina la Mputa. Kwa hiyo akasema hili jina ni kubwa, huyu bwana tufanye kimila. Kwa hiyo wakaenda wakafanya kimila, mimi nikaingizwa kwenye familia ya Kingoni, na kitu nilichovalishwa mkononi, kuna bangili hapa nimevaa tangu mwaka 78 mpaka leo sijaivua. Ni mmoja katika machifu ambao wanastahili kupata sifa hapa nchini. Jina la King limekuja badala ya mimi kufuata sana mchezo anaocheza Pele wa Brazil marehemu. Nikicheza nikivaa namba 10 na mimi nikivaa namba 10. Sasa uchezaji wangu watu wakafananisha mimi na yule, kwa hiyo ndio likaingia jina la King. Kwa hiyo majina yangu ninayotumia mpaka sasa hivi ni Abdalla Kibadeni Mputa. Sasa nachotaka kusema ni kwamba mambo mengi wasemaji wapo, tena kuna bingwa la usemaji huku tunaye hapa hapa leo atakuja kuzungumza, sio mimi. Umekosea, wangeweka na mpira nikafanya kazi kidogo. Sasa hajaweka mpira hapa, kwa hiyo sina cha kufanya. Kwa hiyo mimi nitamalizia niondoke, lakini ningewekwa mpira ningeona nafanya kitu gani.
Lakini siku ile ambapo ulipiga hat-trick, uliporudi nyumbani ujisikiaje katika klabu yako Simba unawafunga watani goli 3 katika mguu wako?
Kwa kweli nilisikia raha sana, na raha kwa sababu unajua zamani kulikuwa hakuna mambo ya mapesa, lakini jina la Kibadeni mimi linanipa nguvu sana, tena si mimi na familia, watoto wangu wanajulikana, wake zangu.
Umefika wapi? Ah, poa poa poa, jitahidi maana nataka punde na.
Kulikuwa na tetesi baada ya kupata hat-trick Yanga Africans walikuhitaji, lakini viongozi wa Simba wakakupa sanda kwamba ukienda kule utakiwa cha mtema kuni. Unawaambia nini na Simba?
Mambo hayo yalikuwepo zamani, lakini nafikiri sasa hivi watu wamestaarabika, hawana vitu vya kulipizana au nini, hakuna. Ingawa mzee Dalali kasema hapa yeye anajua makaburi, sasa lazima tumuogope.
Sasa muda sio rafiki. Mwenyekiti mzito, kwanza mwenyekiti wa serikali mtaa, na kuomba sasa ukamchukue mzee Hamisi Kisiwa, mkuu na kaimu mkurugenzi wa matawi, lakini pia mheshimiwa Mtanii Mtinika, tunakuomba mnyanyuke kufuatana na mgeni rasmi kwenda sasa kuzindua tawi.
DJ. Ile nyimbo yetu ile. Nakumbuka Kibadeni.